Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Tabora. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa, Askofu Mwandamizi wa Jimbo Kuu la Tabora. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dodoma. Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola, Askofu wa Jimbo la Kigoma. Wahashamu maaskofu, Mheshimiwa sana Monsignor Richard, mamonsinyori wote mliopo, waheshimiwa wawakilishi wa dini na madhehebu mbalimbali ambao mmefika katika tukio hili, Mheshimiwa sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ya Nzega, Mheshimiwa Tukai, ukiwa hapa vile vile kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, waziri wa habari na michezo na mengine yote ambayo yanafuatana na hilo, sababu jina ni refu, habari naambiwa hapa mawasiliano na teknolojia ya habari. Waheshimiwa, Mheshimiwa Profesa Pelagius Kilangi, balozi wetu huko nchini Brazil, pamoja na mpendwa mke wako Mheshimiwa Jaji Bahati, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa serikali, viongozi wa vyama na siasa, wageni wetu wote, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, waheshimiwa mashemasi, ndugu zangu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nichukue nafasi hii kuungana na wote walionitangulia na hasa katika tukio kubwa tulilolifanya la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye hapendi kuacha kundi lake bila wachungaji. Amelipatia tena zawadi kubwa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, wakati akielewa wazi kwamba muda wa kustaafu kwa mpendwa Baba Askofu wetu Mkuu Paulo Ruzoka unakaribia. Kwa mapenzi yake ametupatia mchungaji mwingine ambaye sambamba watakwenda na Baba Ruzoka hatimaye kuchukua rasmi madaraka ya kuongoza jimbo. Tunatoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na hili linatudai kuendelea kwa watu wa sala, kuendelea kumshukuru, lakini kumwombea sana Baba Askofu wetu Mkuu Paulo Ruzoka pamoja na Askofu Mkuu Mwandamizi Protas Rugambwa kwa kipindi hiki ambao kwa pamoja wataendelea kuliongoza jimbo letu hili la Tabora. Tunatoa pongezi kwako Baba Mhashamu Askofu Mkuu Protas Rugambwa kwa utayari wako. Tunaelewa bado kauli yako ya kukubali uteuzi wa Baba Mtakatifu uliongozwa na nafsi huru. Kumbe kwa kukubali kupokea uteuzi huo, tunakupongeza na kukushukuru sana kuwa tayari kuja kutumikia familia ya Mungu katika jimbo hili kuu la Tabora. Tunakukaribisha nyumbani. Wewe ni ndugu yetu, mwana wa nchi yetu ya Tanzania, mwana wa kanisa la Tanzania. Kumbe unapokuja kuanza utume wako, au kuna ukweli usiofichika pia kwamba sasa unarudi nyumbani. Sisi tunafurahi kukupokea nyumbani, kwa sababu wewe daima tumekuhesabu kama hazina ambayo tuliazimisha kwa ajili ya matumizi mengine, na sasa inarudi kwetu kuendeleza thamani kubwa ambayo sisi tulifahamu kabla hao waliokutwaa kwa ajili ya majukumu uliyokuwa nayo kukuchukua kwenda kufanya kazi huko. Ujio wako ni hazina ambayo inarudi kwetu ikiwa na utajiri tena mkubwa zaidi kwa uzoefu ambao umejichotea katika utumishi wako katika kanisa la ulimwengu. Tunaelewa kwamba Jitoa kwa maslahi mapana ya kanisa la ulimwengu. Na kuja kwako Tabora bado utalitumikia kanisa hilo hilo, kwani kanisa la Mungu halilali na liko hai mahali pote. Kumbe tunapokukaribisha Tabora, sisi maaskofu wenzako na kwa namna pekee Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, pamoja na kupongeza, linakukaribisha likifurahi kwamba hazina hiyo uliyochota huko zaidi, ujuzi na uzoefu wako sasa vitakuwa ndani ya baraza letu na mali ya baraza letu. Hii ni faraja kubwa kwetu. Tunaelewa unakuja na uzoefu mkubwa wa kimataifa ambao mara nyingine tumekuwa tukiutafuta kwako kwa mbali. Sasa utakuwa miongoni mwetu. Karibu sana katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Pamoja na pongezi hizo, tunakutakia matashi mema katika kuanza sasa utume wako, kwanza kama askofu mwandamizi. Tunaelewa bado Baba Ruzoka ataendelea kusimamia jimbo hili kuu la Tabora, lakini hata hivyo uwepo wako ni nguvu kubwa kwake na faraja kwa wanatabora, kwani sasa Waswahili wanasema mwenye mbili havai moja. Tabora mna maaskofu wawili ambao ni watumishi ndani ya kanisa na bado wakiwa na madaraka ya kiutendaji. Tumieni fursa hiyo kujichumia na kuwapa faraja ili safari hiyo ya kuelekea kumkabidhi askofu mwandamizi jimbo hili iweze kuwafanya ninyi pia mwingie katika safari hiyo, na hatimaye si kwamba mtaanza naye, bali safari yetu iendelee. Tunakupongeza sana Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka kwa kuendelea kulisimamia jimbo na kukutakia heri na baraka nyingi za Mwenyezi Mungu katika kipindi ulichobakiza kabla ya kustaafu kwako kama askofu mkuu wa jimbo kuu la Tabora. Ninyi wawili tunatakia amani, upendo na mshikamano, na hatimaye kuliongoza kundi hili moja la Bwana lenye mchungaji mmoja, Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawashukuru viongozi wetu wa serikali kwa namna ya pekee. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Nape kwa utayari wako kuja kuungana nasi kwa niaba ya serikali yetu. Ni nafasi wazi tena ya kuonyesha kama ulivyosema ushirikiano mkubwa uliopo kati ya serikali na dini mbalimbali. Nafasi kama hizi ni wazi zinatupa hata sisi tena kuendelea kuonja mtazamo ambao unao kama ulivyosema, na hasa kuelekea mahusiano haya ya dini na serikali. Kwa upande wetu pia tuko tayari kushirikiana na serikali, kudumisha ushirikiano uliopo na kutumia nafasi mbalimbali za kutajirishana katika yale ambayo sisi tunabeba katika imani, lakini bila kusahau kwamba sisi na ninyi tunawaongoza watu wale wale, wa Tanzania wale wale, ninyi kisiasa, sisi kiimani. Karibuni sana na tunashukuru kwa uwepo wenu na Mwenyezi Mungu awabariki. Wapendwa mababa askofu na wawakilishi wa maaskofu, kama ilivyo kawaida yetu, basi ni muda sasa wa kumtakia heri mpendwa wetu Baba Protas Rugambwa anapoanza.